Dogo tu. Kubwa babake wae.
Hii yenyewe, wenyewe.
Mzigo wa maana huu. Huu mzigo wa maana kubwa babake wae.
Babake wa tumetoboa maisha.
Sio mbaya babu.
Au sio?
Tatizo
Tatizo pesa.
Tulia. Huyu kinda akija kaki tu inamtosha, 5,000 tu inamtosha.
5,000 tu. Ikibidi tunaomba hata jelo, sisi tumepiga kazi.
Maana sisi tumepiga kazi.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa.
Kawaida mwamba.
Nyama babu barida.
Sheria. Au sio?
Shapiga kazi, mambo freshi.
Vipi hapo?
Au sio shwari kama kawa?
Kama kawa.
Fresh.
Unyama tu.
Au sio? Nawaaminia vijana wangu.
Wa sheria.
Au sio?
Hakika.
Sikia sasa.
Haipingwi.
Wasikia.
Eh?
Sasa yule mzee umempeleka wapi yule bosi?
Elekeze. Mzee tayari nishampeleka. Kashafika kule alikokuwa anataka kwenda, shampeleka. Kwa hiyo mambo yanaenda fresh tu.
Kwa hiyo huyo bosi huyo hajaenda kituoni huyo. Wa sinaongea na wewe.
Tafika bwana, mbona kuwa na wasiwasi sana kuhusu jamaa kwenda polisi? Huyu hawezi kwenda. Kwa sababu gani? Hana ushahidi wowote.
Wae. Acheni ujinga babu. Yule ananifahamu mimi sherehe kumpigia dili kubwa kinoma. Kwa maana yake yule atatuinda juu chini. Mradi atudondoshe na kundi kubwa kinoma yani la watu. Wae. Waniga atakuja kutuzingua mwanangu.
Wa.
Kwa maana yake hapa cha kufanya tujipange juu chini. Wae. Mwanangu hapa hivi inatakiwa tujiandae. Alafu najua nini niga? Hutakiwi kusema kitu chochote. Hataki kukamata. Usimwambie tulipo. Sawa. Wanige, kila mtu akule kwake.
Wa.
Yaani kila mtu akanyage kwake anapotakiwa kanyaga.
Wa sheria hiyo, sheria hiyo imeisha.
Wae, yaani hapa hautakiwi kupinga mtu. Ukipinga tu naanza na wewe.
Haipingwi.
Babu, mimi yule nimesha kumpigia dili kubwa. Ashaidondosha mahela. Yuko raia anaitwa huyo anaitwa Ngosha Family. Yule ni mnyama. Yule akimpata yule, oa tumekwisha. Unamjua yule? Oa wewe nige unamfahamu nadhani.
Namuelewa sana yule.
Oa yule akitimba hapa. Bwana tutatafuta ukuta utoboke tupite.
Sema anaitwa nani?
Anaitwa Ngosha.
Ngosha Family huyu.
Huyo ni shida. Akikukamata anakukili.
Oe, mimi mwenyewe najiamini.
Oe.
Huyo akija kwenye anga zangu.
Hi.
Oe.
Oa. Niga
Ataenda kumsalimia Mungu na Nakiri kule.
Shosti vipi?
Poa, kwema.
Kwema, mbona kinyonge sana?
Shoga yangu, mume wangu tatizo.
Tatizo nini tena?
Ni mwezi sasa simuoni nyumbani. Yaani sijui anaumwa, sijui ukoje, sijui amekufa, sijui ametekwa. Yaani hata sielewi, nampigia simu hapatikani, sijui hata nafanyaje.
Sasa mbona kama maajabu?
Ndio hivyo shoga yangu. Sijui hata nifanyaje. Sijui niende polisi, sijui niende wapi. Yaani hata hivi nimechanganyikiwa, yaani sielewi chochote. Mpaka nasikia kuzimia yaani.
Pole shoga yangu. Sijali, atakuwa sawa tu kwa baadaye.
Atakuwa sawa kweli.
Huyu tunampa kaki tu inamtosha kwa sababu mzigo tumpiga sisi wawili tu.
5,000 tu. Au sio?
Yeye anajifanya ati anamjua sana kumtetea, anampeleka mpaka mbali.
Wasikia?
Yule ilikuwa nataka niulie pale pale.
Mbona bwabwaja sana ise? Hilo dini semeni, hilo dini
Wafungua.
Oa.
Oa, oa, tulia, oa, tulia, tulia
Oa, kelele tura, kelele tura hizo mwanangu. Oa.
Tulieni, tutazinguana
mwanaume. Oa,
Oa, tulia. Oa.
mjue.
tulia.
Oa.
Oa, tulia.
Oa, oa.
Oa, oa,
Oa, niga.
Oa.
tutazinguana mjue. Oa.
Oa, niga.
Oa.
Oa, niga.
Oa.
Oa, niga.
Oa, kelele nyingi.
Oa, nitapiga mtu hapa, nitapiga,
Oa. Oa, oa,
Asikutishe bwana.
nitamwaga damu mjue.
Oa, tulia.
kelele nyingi. Oa.
Oa, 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 oa.
Oa, tulia. Oa,
Oa.
Tutazinguana wazee.
tulia.
Oa, oa, oa,
Utaua mtu wazee, utaua mtu.
Oa, niga.
oa.
Utaua mtu wazee.
Oa, niga, mwachie. Kukili, mimi sinaga utani kwenye maisha ya pesa. Mimi ni maskini. Sawa? Nikishapata kazi wanaifanyia kazi.
Hapo tatizo pesa tu.
Tatizo pesa.
Oa, ushawahi kumsalimia kweli Israeli mtoa roho?
Mimi ndio nakwambia.
Unamfahamu kweli Israeli mtoa roho?
Nitakuchinja bro, sitajali.
Oa.
Wae.
Hebu mimi
Muulize niga. Niga mwenyewe ananiogopa mimi.
sikia sasa, wewe unakoboja sana sana dogo.
Wanamake wewe mwenyewe na kuweka kwenye mfuko.
Oa.
Za nini asi mchukua chako uende usepe zako kule.
I say kweli binadamu mbaya sana. Asa nimewapa kabisa deal wewe mnakuja kunisaidia mnanipa 5,000 kabisa. Oa.
Oa, inakutosha au tukunyang'anya tena?
Oa. Oa.
Oa.
Oh, mlete hapa.
I say sitakuja kuwapa tena majili yangu tena.
Mlete hapa wewe. Oa.
Yaani
Unyama tu.
Unyama.
mnajua nini? Mnajichimbia wenyewe kaburi lenu kwa mikono yenu nyewe wenyewe.
Oa, mimi sijali.
Oa.
Oa.
Oa, tuelewe. Oa,
Oa, sisi huku.
Tawasaka. Yaani mmeamua kuwasha moto.
Oa, sisi ndo wewe utawasha moto kwa kiberiti.
Mmeamua kuwasha moto. Mimi nitazima sasa.
Oa, oa.
Mimi nitauzima.
Sisi tatizo letu.
Haina mbaya, haina mbaya.
Oa, sikia.
Oa, sikia, tatizo
Unasikia bro?
Haina mbaya,
letu lilikuwa pesa tu.
Oa, unasikia?
tutasomana, tutasomana nyewe. Si mmekuwa wajanja.
Sisi tulikuwa hatuna chochote. Kwa maana wewe umeshatubadili chimba hivi.
Haina mbaya.
Umeshakuba chakako
Oa.
Tutasomana, tutasomana, hamna
pita hivi.
Oa,
noma. Oa, ni
Oa, tatizo
tatizo letu pesa tu.
mwamati, ni mwamati baba, yenu
pesa.
Oa, tatizo
macho.
Tatizo lilikuwa hatuna
pesa tu.
Yenu macho.
pesa. Pita hivi
Yenu
Oa, pita hivi,
kushoto.
macho baba,
pita hivi
Oa,
tutasomana.
bwana.
oa nenda, oa nige.
Oa, tatizo pesa tu.
Oa niga, achana nayo huyo.
Oa, temana nayo.
Sisi ndo tunajuana.
Au sio?
Pita hivi, jikatae.
Oa, jikatae mapema sana.
Sisi hatujali. Sisi hatujali babu. Oa nige.
Oa.
Sisi tumeshaanza kupiga madi.
Tumesha.
Kita.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa.
Naona mipango haijakaa sawa yani. Mwaka ujao mwanangu nataka niweke vitu vya maana hapa kudadadeki. Maana hapa naona mambo ya biashara zangu zinaenda fresh. Biashara zangu zinanoga mwanangu, au sio zinanoga. Ngoja kaangalia information niwasiliane na bosi Hasani hapa. Mzigo wangu anitumie mwanangu, maana siku zimeenda sana yani. Kudadeki. Yaani hapa nimejichokea zangu, hebu ngoja nimpigie bosi Hasani kwanza haraka haraka. Amepatikana eh. Naam bosi, shikamoo. Shwari bosi wangu. Habari zaidi? Safi bosi, tupo. Sasa bosi, samahani. Kupiga kwangu simu yani nataka niulize kwanza. Mzigo wangu vipi? Mbona takriban saa hizi zimeenda yani kisukuma miezi mitatu yani bosi? I see bosi Hasani unafeli sana bosi Hasani. Mbona tumefanya kazi sana na wewe? Mbona mzigo wangu haunifikii sasa? Basi tusiwe na mambo mengi sana, sawa? Yaani mimi cha kufanya hapa, mimi nakupa siku tatu tu. Siku tatu tu. Yaani siku tatu tu bosi. Siongezei tena zaidi ya hapo. Yeah. Fanya hivyo. Yaani ukifanya hivyo nitashukuru sana. Tutafanya kazi zaidi na zaidi. Okay, poa poa. Sasa hapo kama hivyo sawa. Yaani kama mzigo wangu unakuja. Kula nini napiga namna. Yaani hapa sasa cha kufanya, yaani hapo hiyo, yaani madawa ya kulevya yale nao pigia mahesabu. Ipo kama milioni 500 kiingie hiyo kitu. Itakuwa kwa shida mwanangu. Nakuwa napiga tu yes. Kimasiriva vipi nasema uhu.
Salumu,
Kumbe nakopita. Watu wote wananijua. Ehe, shida nini mama? Unaniitaita. Unajua naenda wapi? Ebo. Ehe, niambie shida nini?
tuseme haunioni au?
Ha, maajabu. Miaka 4 leo, Latifa.
Ndo mimi.
Ehe. Na wewe vipi tena huku jamani? Toka shule 2021, 2026, miaka mingapi? Moja, mbili, tatu, tatu, tatu. Ehe. Niambie.
Za miaka mingi lakini umepotea. Upo?
Ah, si haya. Latifa, Latifa unanichekesha. Sasa niende wapi? Maisha magumu. Maisha magumu. Nipo tu mimi, niende wapi? Nimemaliza shule, nikatulia mtaani, sasa hivi nahangaika, yani sielewi. Ehe. Maana nilikuachaga Dodoma. Ehe, vipi tena Singida? Shida nini?
Ni maisha tu, si unajua kule nilikuwa kikazi tu, maisha yalichenga, kwa hiyo nimerudi huku Singida.
Awe.
Eh.
Maza?
Maza.
Eh?
Maza yupo anahangaika tu mihangaiko, biashara ndogo ndogo, si unajua tena bila kufanya biashara hapa bado maisha hayajasonga.
Dodoma au huku Singida?
Huku huku.
Okay, okay. Da! Ehe. Baada ya kusoma ndugu yangu, maana wewe shuleni ukaja na akili. Ulipata kazi gani? Au ndo kama mimi hapa?
Kazi ajira zenyewe ngumu siku hizi, yani bila kujiajiri mwenyewe hautoboi. Inabidi tu yani wewe mwenyewe ujihangaishe ndo unaweza ukasonga mbele.
Kashafunga sijui yuko wapi. Wa Shafi. Shafi.
Niko huku, niko huku. Niko huku bwana.
Ah, kwa mimi nakutafuta huko huko huko.
Yo, niko.
Sawa.
Bwana, nilikuwa na check check mazingira huku. Naona kama vile hayapo sawa.
Twende kwa ule jamaa uliniambia jana.
Okay. Nishasahau bwana, nishasahau. Twende zetu.
Ah, nachelewa.
Unalosema ni kweli. Serikali ya Mama Samia hii, usipojipambania mwenyewe hautoboi. Yaani ni kweli kabisa. Vijana wa sasa hivi wanasoma mpaka chuo, lakini kupata ajira ni hakuna. Ajira hakuna. Yaani kweli. Hata mimi mwenyewe hapa niko mtaani napambana kule na kule. Mara niitwe mwizi. Yaani wewe stori yangu ukipata sasa hivi, au sasa nikwambie kitu. Sasa siitwi Salumu.
Kwa nini sasa hiyo historia ya maisha yako inatisha? Umefanya nini? Labda unaweza ukanisimulia hata kidogo.
Yaani Latifa, acha. Maisha yangu sasa hivi tatizo ni pesa. Ndio kila kitu kwenye maisha sasa hivi. Usinione hivi nimebeba begi. Naenda mbali.
Mbali wapi?
Nikienda huku nafatwa, niende huku nafatwa. Yaani maisha yangu yamekuwa kama siafu.
Kama unanitisha kusema hivyo, unafuatwa na kina nani hao na umewakosea nini?
Acha tu, kuna kikazi fulani nikapata majuzi kati hapa kamesababisha maisha yangu yawe ni haya.
Kazi gani hiyo?
Kwa siku ya leo siwezi kukuambia kwa sababu naenda huku, sijui naenda wapi, lakini najua naenda huku. Naenda wapi? Huku.
Kusini, kaskazini, mashariki sijui. Naenda huku. Lakini sijui naenda wapi. Unaona? Lakini kwa sababu tumeshakutana, utanielekeza nyumbani ni wapi ili maana najua miaka mingi. Hey, tutakuja tuongee.
Ah. Eh. Kwa hiyo tuseme umeshasahau hata nyumbani kwetu, hata kama ni miaka mingi, afu unasema unaelekea hivyo hujui unakoenda.
Okay. Hivi ni pale pale au?
Ni hapo hapo tu. Tuende wapi sasa? Unajua maisha yenyewe haya, tuende wapi?
Okay. Sasa hapo kwa leo nitakudanganya. Sawa. Hapa tufanye tu hivi, kesho kutwa bwana. Nitakukuta. Kesho kutwa? Hapana. Leo leo jioni nitatembelea pale. Kamsalimie sana maza. Okay? Maana ni miaka mingi. Yaani nishasahau kwamba mama yupo humo Singida. Nilikuwa najua yupo Dodoma. Kwa hiyo kamsalimie sana, nikwambie hivi, bwana Salumu kakusalimia, lakini sasa hivi siitwi Salumu. Na jina jipya hilo mwenzio. Nikwambie.
Usijali mama, nitamsalimia. Nadhani anakukumbuka. Lakini ni jina gani hilo ambalo umebadilisha?
Eh bwana, kwa sasa hivi wananiita Ngosha. Tena sio Ngosha, ongezea na mwishoni family. Yaani Ngosha Family. Au ukipenda wananiita kapteni, watoto wananiita leader. Majina mengi. Kule shuleni sulizoeaga. Salumu, Danieli. Teacher alikuwa ananiita Masunga, lakini sasa hivi Ngosha Family.
Sasa ni kwa nini ukaamua kujiita majina yote hayo matatu?
We. Dunia sasa hivi imeshachangamka. Dunia sasa hivi imeshachangamka yani. Unaona? Sasa ukibaki na jina moja utakufa, yani utakufa maskini. Sasa hivi naitwa Ngosha. Sasa hii jina la Ngosha limenipa umaarufu mtaani. Dodoma tu kwenyewe hapo mwalimu pale sasa hivi foni. Ngosha vipi safi? Ndio hivyo. Kwa hiyo nishachangamka changamka, usinione nishachangamka changamka, imenipa umaarufu. Kwanza ukiangalia nikitembea mtaani watoto Ngosha, leader. Popote sasa hivi Ngosha Ngosha. Kwa hiyo siku nyingine ukiniita Salumu nikakupita, jua sijakusikia. Niite Ngosha. Chapu tu. Kapteni chapu tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kamsalimie sana Masako. Sawa?
Haya sawa, usijali, lakini siku nyingine tukionana utaniambia kwa maana gani hayo majina yana maana gani, yamekupa umaarufu gani, pengine na sisi tutabadilisha majina.
Awe, haina shida, kamsalimie Mazami naenda bwana.
Unaishi hapa. Geto lako ni hili hapa. Yaani hili geto ndo linakufaa. Yaani wewe utakuwa unakaa kwenye hili geto. Kwa sababu yani si kwamba kwanza yani tufanye tu hivi. Yaani si kwamba geto lako ni hili. Maana hapo kuna mambo mengi sana kichwani. Sasa hapa utakaa baada ya miezi hiyo 5. Ukishakamilisha hiyo miezi 5 nitakuhamisha hapa.
Utanihamisha unipeleke wapi? Zaidi ya hapa.
Mwana Majaliwa hukujua tu. Kwa sababu najua mimi mfanya biashara mkubwa sana huku Tanzania yetu, sawa? Mfanya biashara mkubwa sana. Yaani ndio maana sema lazima kwamba nitakuhamisha, kuna sehemu fulani nitakupeleka. Unaona? Nitakupeleka kuna sehemu fulani nitakupeleka. Usiwe na wasiwasi.
Una uhakika na hiyo biashara yako? Maana unaizungumzia sana. Sidhani kama hiyo biashara yako inaweza kuweka mtu huru mimi ninavyoona. Okay, ngoja tuangalie.
Shaingia kwenye 18 zangu. Huyo kaingia bila shaka. Kwa huu mtego hatochomoa. Ngoja nimwache.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha. Weza sita shuleni nimechelewa, nakutana na ticha mara kansimamisha. Tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua.